Tunaona ipo akili ya Mungu, yeye ambaye ni muumba wetu, amefanya kuwa ni baba kwetu, lakini zipo akili za nini? Za kibinadamu. Akili ya Mungu ni unlimited, haina kikomo, haina mipaka. Akili ya Mungu inaona mwisho na kutangaza mwisho tokea mwanzo. Akili ya Mungu haizuiliki. Mungu asubiri jambo litokee ndipo akareact. Mungu ana proact, huwa anafanya mambo na kuarrange mambo na kuprogram mambo kwa mbele in advance. Akili ya Mungu huwaga inafanyaga mpaka mwisho kwanza tokea mwanzo. Akili ya mwanadamu ina limitation katika ufahamu wa mwanadamu, kuona kwetu, kusikia kwetu, kusema kwetu, tumewekewa mipaka kwa sababu tuna operate ndani ya hii dunia, hii physical realm, ndani ya dunia inayoshikika na kuonekanika. Mwanadamu ana mipaka. Kwa hiyo ili mwanadamu aweze kuona kama Mungu anavyoona na kusikia kama Mungu anavyotaka asikie na kuenenda kama Mungu anavyotaka aenende, lazima aitegemee akili ya Mungu. Akili ya Mungu ndio inaweza kumsaidia aweze kumpendeza Mungu. Mwanadamu wa tabia ya asili mwenye mwili hawezi kumpendeza Mungu. Anahitaji akili ya Mungu imsaidie kumpendeza Mungu. Mnenaji wa kwanza Mtumishi Lilian amefundisha kumtegemea Mungu na akasema anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Yoyote anayetegemea katika akili zake. Biblia inasema kwamba Mungu anasema, na kama walivyotegemea akili zao niliwaacha watumie akili zao zisizofaa. Mungu ametuwekea free will, ametuwekea ile hali ya uchaguzi, nguvu na uchaguzi wa maamuzi ndani yetu. Lakini mara baada ya kuchagua hatuna uwezo wa kuzuia matokeo ya chaguzi zetu, ila free will ametuwekea kule. Tuko sawa sawa? Ila tukishafanya maamuzi hatuna uwezo wa kuamua kuzuia chaguzi zetu. Ndio maana aliweka free will ndani ya Adamu na Eva wachague. Walipochagua kusikiliza chanzo kingine nje ya chanzo cha Mungu aliyo hai, wakamsikiliza nyoka, shetani, ibilisi. Matokeo ya maamuzi ya chaguzi zao hawakuweza kuyacontrol. Ndivyo ilivyo kwa wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akili ya Mungu ni akili inayomwezesha mwanadamu kuweza kufika kule ambapo Mungu anataka huyo mwanadamu afike, kuweza kumpendeza Mungu katika matendo na mienendo yetu, kuwaza na kufikiri kama Mungu. Inataka akili ya Mungu ndani ya mtu. Hata kumwabudu Mungu tunahitaji akili ya Mungu tuweze kumwabudu Mungu, maana akili ya mwanadamu ni upuuzi. Ameandika pale kwenye kanisa la Wakorintho, Wakorintho wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 9 mpaka 16. Amesema kuna mambo ambayo hatujawahi kuingia kwenye macho yetu wala hajawahi kusikika kwenye masikio yetu, lakini kwa Roho wa Mungu tuliyempokea yeye anatupa kujua mambo ya siri na anatupa kutufafanulia, kuyafafanusha mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala masikio hajawahi kusikia. Anasema ni nani huyo anaweza akamshauri Mungu, akamshauri Bwana? Paulo anasema sisi tu wenye roho wa Mungu, sisi tuliozaliwa mara ya pili, tunayo nia ya Kristo, tunayo mindset ya Kristo, tunayo akili ya Mungu. Akili ya Mungu inaongozwa na Roho wa Mungu aliyefanya makao ndani ya mtu. Watu wengine wanapoona hii ni kansa, wanapoona hii ni HIV, wanapoona hii haiwezekani, wanapoona kushindwa, akili ya Mungu inaona tofauti. Ndio maana mambo ya roho ni upuuzi katika mtu anatumia common sense, akili za kibinadamu. Yule amejazwa na Roho wa Mungu na kuongozwa na Roho wa Mungu, kuna namna anaenenda, kuna namna anaongea ambao kwa mtu wa akili ya duniani hawezi kuelewa. Tuko sawa sawa? Nisikize vizuri. Mtume Paulo analiombea kanisa la Waefeso, Waefeso 1 mstari wa 17 mpaka 20. Anasema na Mungu Baba yetu awape roho ya ufunuo na roho ya hekima mpate kuelewa yale mliyokusudiwa na Mungu, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Neno la Mungu ndio linaweza kumpa mtu nuru, kuweza kuona sawa sawa Kwa nini wewe ulizaliwa hapa chini ya jua? Ni ufahamu au maarifa ya Mungu ndio yanaweza kukutia nuru wewe. Kwa kadri unazidi kumuelewa Mungu na Mungu anajifunua ndani yako kupitia neno la Mungu, ndipo ile picha halisi na ile kusudi la kuumbwa kwako linakuwa halisi kwenye maisha yako. Nje ya ufahamu wa Mungu hatuwezi kwenda. Nabii Daudi, Mfalme Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Amaanishi miguu hii hapa. Ameandika na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7, amesema hatuenendi kwa kuona bali tunaenda kwa nini? Kwa imani, na imani hiyo kufanyaje? Kwa kusikia. Kwa hiyo tunaenenda kama vile Mungu anavyotupa maelekezo, kama vile Mungu anavyojifunua ndani yetu. Kiumbe cha roho ni kiumbe kipya, hakienendi kama kinavyotaka yeye kwa akili zake, kinaenenda kama Mungu anavyotoa maelekezo. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Ili tuweze kufika katika hatima yetu iliyo njema na kuona mafanikio kwenye maisha yetu, lazima tulitegemee neno la Mungu kama maarifa, kama ufahamu, kama taa, kama nuru ya kutuongoza. Kuna wakati fulani Yesu Kristo akiwa katika mwili alikuwa anaongea na makutaniko na Wayahudi na Mafarisayo na Masadukayo. Anawaambia habari zile zile manabii akina Musa na Elia, manabii walizoziandika, lakini Wayahudi hawaelewi. Anasema kwenye Luka sura ya 24 kuanzia mstari wa 44 pale mpaka 45 mpaka 47. Anasema mambo ambayo manabii walioandika wote wale waliandika kwa habari yangu mimi. Walipoandika habari ya kuchinja, habari ya Pasaka, mimi ndio Pasaka mwenyewe. Walipoandika habari ya Sabato, mimi ndio Sabato mwenyewe. Hatumwadhimishi Mungu katika habari ya siku wala matukio. Yale matukio yaliyoandikwa katika Agano la Kale na zile siku zilizoandikwa katika Agano la Kale zimekuja kufunuliwa ndani ya personality ya Yesu Kristo. Kristo Yesu ndiyo mtimilifu. Wote waliandika katika yeye. Biblia inasema akafungua macho yao, akafungua akili zao wapate kuelewa nini? Wapate kuelewa maandiko. Huyo huyo Mtume Paulo analiandikia kanisa la Wakorintho, anasema kuna Wakorintho wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 6, anasema kwamba anamuita shetani ni mungu, ameweka pale small letter, mungu wa dunia hii. Shetani ni mungu wa dunia hii, akipofusha fikra, mindset za watu. Kwa nini anapofusha fikra? Anasema ili nuru ya Kristo isipate kufanyaje? Kuwazukia ndani yao. Nuru ya Kristo anazungumza nini? Soma mstari wa 6. Anasema Mungu aliposema na nuru ing'ae gizani, anasema nuru hiyo leo inajifunua kama ni elimu ya utukufu, inajifunua kama neno au maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu yanapokuwa yanafunuliwa ndani ya mtu, yanampa mtu kuona sawa sawa. Ile identity ya mtu katika Kristo haipo nje ya neno la Mungu, iko abiding, imefungamana na maarifa au ufahamu wa Mungu. Kwa kadri mtu anazidi kumfahamu Mungu, ndivyo anajitambua yeye ni nani. Iko hivi, wakati ma inspiration speakers, ma motivation speaker wanajitahidi kuzungumza habari za counseling, namna gani kuishi kwenye ndoa na mahusiano na kutumia saikolojia nyingi, lakini kama kila mtu angeweza kukaa na kustiki kwenye kanuni ya Mungu katika maarifa, katika ufahamu wa Mungu, kwa sababu yeye ambaye aliye mwanzilishi wa ndoa, Mungu si ndio mwanzilishi wa ndoa? Yeye ndio alitoa hiyo idea, na yeye ndio anaweza akatoa ushauri na maelekezo namna gani ya hiyo ndoa kuendelea. Anayeanzisha taasisi ana taarifa kamili na picha kamili juu ya hiyo taasisi. Ndoa ni taasisi. Tuko sawa sawa pendo? Shetani hapendi wana wa nuru waweze kupata nuru ya Kristo, maana anajua wakipata macho yao yatafunguka, wataweza kujua kwamba hii ni uchafu, huu ni uovu. Anasema kitabu cha Waebrania sura ya 10, Waebrania 10 mstari wa 16, Agano la Kale watu waliongoza katika sheria kwenye tablet, tablet za mawe, usifanye hivi, na Mungu alikuwa anawakusanya kila wakati na anawaambia usifanye hivi, usifanye hivi. Wanakumbushwa sheria 612 na zile amri 10 za Mungu. Kila mara wanakumbushwa ili waweze kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini anasema katika agano hili, Waebrania 10:16, hatuongozwi na sheria za nje, tunaongozwa na sheria zilizoandikwa kwa kalamu ya wino isiyofutika, sheria za ndani. Leo napoepukana na uzinzi na uharibifu, napoepukana na masengenyo, naepukana nayo sio kwa sababu ninaona wapendwa wenzangu, sio kwa sababu eti Biblia imeandika, ni kwa sababu neno la Mungu limefunuliwa ndani yangu, ni taa linanionyesha kwamba hilo ni giza, hiyo ni uchafu. Napaswa kuwa control, kukontroliwa kutoka ndani.